Naongea na nyinyi. Mbona mnajifanya mnisikii?
Dada mkubwa, unachokizungumza unakielewa vizuri wewe?
Kwa hiyo mimi nimekuwa punguani, si ndo manake?
Mimi sijasema chizi, mwangalia mdogo jinsi alivyo. Wewe uone anaumia huyo. Wewe uone kwa basi na chembe ya huruma.
Kinachomuumiza hapa ni kitu gani?
Sisi kosa letu lipo wapi?
Sasa kama tujampeleka kwa mganga, nataka tumpeleke wapi huyu mgonjwa?
Mlimwambia nani? Kwa nini mmejichukulia sheria mikononi?
Sawa, mimi nasema kitu kimoja. Fanya vile ambavyo unaona sawa. Dada, mwache afanye vile anavyoona sawa. Wewe unaona sawa? Sawa, tuache. Fanya vile unavyoona sawa.
Nimtulia na wewe. Eh? Kwa nini msinisubiri? Mliambiwa kwenda kwenda sitorudi. Naomba mnisikilize. Naomba tuheshimiane. Mpo kwenye himaya yangu, nyinyi ni wadogo zangu, mtafuata ninachokitaka mimi. Sijui mnanielewa?
Unasikia rafiki, unanisikiliza au unacheza cheza?
Nakusikiliza rafiki.
Nenda ukajadiliane na yule mama uliyekuja naye, kati yenu mmoja afe, ndugu yenu apone.
Sasa yani mtu afe vipi yani? Yani kwamba vipi yani sijaelewa hapo yani.
Yani Masai na yani kama exchangeable, mmoja ife au mmoja au wewe ife au yeye ife, ndugu yenu ile ipone. Yani tunabadilisha, mmoja napona, mmoja napata uhai, mmoja nakufa.
Sasa hiyo hapo sasa kama tumeenda kwa zima majamvi msibani afu kuna msiba vile vile.
Sasa Masai nakwambia, nenda ijadiliane na ile mama hiyo, kama itakubaliana ile mama nyingine napona leo leo.
Hiyo rafiki ngumu kweli, sema ngoja nijaribu lakini hiyo rafiki ngumu sana.
Nenda kajadiliane leo leo. Ai, nawaona mnavyokata mibuno. Ai, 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 iya. Ai. Rafiki anaona kama hii kazi ya masiala, lakini Masai naumia, naumia Masai. Ai.
Dada nani? Njoo tuongee mara moja.
Lakini huyu
Njoo tuongee, huyo asubuhi tayari huyo.
kubwa jalala, haki ya Mungu.
Dada bwana, zoezi limekwenda vizuri. Mdogo wetu kwa maelezo ya mganga amesema atapona tena vizuri tu na tutaondoka naye yeye mwenyewe akiwa anatembea. Hamna shida yoyote, lakini kuna jambo tu amesema kama litawezekana.
Mungu asante. Niambie kakangu.
Amesema kwamba kati yangu mimi au wewe mmoja wapo apoteze maisha.
Kaka unasemaje?
Nasema kwamba hivi kati ya kwangu mimi au wewe, kama atakubali mmoja akubali kufa, basi ujue yule pale atanyanyuka na atakuwa fresh kabisa.
Basi kaka umeamuaje kwanza?
Mimi kwa haraka haraka niko nakusikiliza maneno yako nasema.
Basi anza jitoe wewe kakaangu, imali mdogo wetu apone.
Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja. Katika familia yetu tupo watu wanne. Watatu wa kike, mmoja wa kiume. Nikitoka mimi mmoja tutakuwa tumepata hasara, lakini akitoka wa kike maana yake anabaki wa kike wawili, mwanaume mmoja, na kwa sio tatizo. Ila kama ningelikuwa mimi nipo mwenyewe ningekubali kwa sababu sina shida. Mimi nataka mdogo wangu kweli apone.
We kaka, wa! Hey! Hapana, hiyo pointi sijaielewa. Nijitoe mimi uhai wangu? Hapana, nimekukatalia. Mwambie abadilishe masharti. Siwezi kujua kama hivyo, kama unampenda sana jiue wewe.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja nikaongea naye kwa sababu nilijua kwa sababu tuna mapenzi naye dadangu ungeweza kukubali, lakini
Mimi nampenda sana mdogo wangu, lakini kwa sharti hii hapana.
sawa, mimi ngoja nikaongea naye. Wewe nenda tukapumzika, mimi niongee naye pale. Kishaongea naye tutajua namna kufanya.
Sawa.
Rafiki.
Nadhani ishakaa imejadiliana vizuri.
Hilo zoezi limekuwa gumu sana.
Imekuwa gumu, kwa hiyo hutaki ndugu yako ipone rafiki.
Nataka, lakini mimi mwenyewe uhai bado nautaka. Mimi mwenyewe sitaki kufa. Na yule dadangu naye pia amekataa.
Sasa rafiki, kama nyinyi haiwezi, ndugu yenu haiwezi kupona.
Fanya njia nyingine. Fanya njia nyingine sasa itakuwaje sasa?
Ai, Rafiki, njia nyingine ya muhimu, nenda ukaite dada yako ije hapa. Iye ndugu yenu napona.
Violet.
Bonge ina nyama nyingi.
Ah, sasa rafiki hilo limeisha, hilo halina tatizo.
Namuona dada ana nyama nyingi nyumbani, yupo dada yenu ana nyama nyingi kuliko nyinyi yote.
Sasa hilo kazi ndogo kwa sababu mwenyewe naye si ndugu yetu. Kwa hiyo nikimwambia hilo jambo atawahi kufika haraka sana hapa.
Basi haina shida, ikikubali kuja. Mimi Masai nafanya kazi yangu na namaliza safi tu.
Lakini sasa anaweza akachelewa kwa sababu yeye alitoka yupo nyumbani.
We nenda nyumbani utamkuta aisharudi.
Haya, asante.
Haina shida. Hey. Hiya. Hiya. Hey. Masai inateseka kwenye hii shughuli. Ai, acha.
Dada Vai. Dada Vai. Habari ya saizi?
Salama vipi?
Salamu, ulipotoka huko.
Namshukuru Mungu.
Ase. Asubuhi umetoka hujatuaga?
Kuna sehemu nilikuwa na wewe chapu, kuna mzigo wangu nilikuwa kuchukua.
Ah, sasa hapa nyumbani kuna matatizo kidogo.
Matatizo gani?
Asubuhi nilivyokuwa nimetoka hapa, nimeenda kununua mandazi barabarani, narudi namkuta dada Naina amemshika dada mdogo. Dada mdogo anababaika babaika, yani kama mtu ambaye amekuwa chizi. Sasa sijajua tatizo ni nini. Sasa nakupigia simu sikupati. Kwa hiyo nikaamua bwana nimchukue nimpeleke kwa mtaalamu.
Umempeleka wapi?
Nimpeleke kwa mtaalamu.
Nani kakupa idhini ya kumchukua mdogo wangu na kumpeleka kwa mtaalamu? Kwa nini mnapenda kujibebesha majukumu na imani humu ndani? Eh? Nani kakupa idhini? Kwa nini msinisubiri mimi nirudi?
Dada, pia sijakosea sana kwa sababu hata mtaalamu kasema yule anawezekanika. Ila tu kuna jambo zito lipo ambalo kidogo ukienda wewe, jambo linaisha, yule anapona.
Mimi huyo? Yaani mimi ninyanyue miguu yangu hapa niende kwa mganga?
Wewe.
Yameanza lini hayo mambo kwangu? Tangu lini ukanisikia mimi na hayo mambo? Wameanza ushirikina wewe? Si ndio? Unaanza ushirikina eh? Sasa ni hivi, naomba kaniletee ndugu yangu hapa. Naomba uchangamke kaniletee ndugu yangu. Naomba kaniletee ndugu yangu nyumbani. Sitaki kabisa upumbavu unaoletea.
Lakini dada, hebu twende bwana. Hebu twende.
Nimesema hivi, sina pa kwenda popote. Nimerudi nimechoka na kuomba kanirudishie ndugu yangu nyumbani. Naomba jamani. Mnaomba msipande kichwani. Sawa? Nyinyi naona mnajivunia ujinga sana. Mnalenga hiki kibanda. Nitakuja nikiuze na shilingi 10 msijue imeelekea wapi. Mpumbavu nyinyi.
Jeba. Mganga Jeba. Jeba.
Rafiki, naona mambo yamekuwa mazuri.
Rafiki, mambo hayajakuwa mazuri.
Rafiki, ina maana hujachangamka?
Nimechangamka rafiki, nimekwenda nimezungumza naye lakini zoezi limekuwa gumu sana.
Amesemaje mama yo?
Nimekwenda nimezungumza naye lakini inaonekana ni mtu ambaye hataki hata kusikia haya mambo tunayoyafanya.
Rafiki, sasa mimi sina msaada nyingine. Chukua mama yeyo nenda na nyumbani.
Sasa hadi mimi nashangaa kwa sababu dada hataki kulifikia hili jambo kabisa kabisa, hadi mtu mnajiuliza kuna nini? Hata kama yeye aamini singetuachia sisi tu sasa.
Rafiki, mimi sina njia nyingine ya kuwasaidia nyinyi. Mimi nimekupa option mbele. Nimekwambia ya kwanza akufe mtu. Ya pili nenda kaite ile dada mkubwa. Lakini ya tatu mimi sina.
Hebu nipe option ya mwisho nifanyeje hapa alipo anaweza.
Mimi sina option.
We kwenda nyumbani.
Mimi mwenyewe.
Sasa rafiki, au nikupe msaada uende na hii lungu?
Sawa. Lakini je, atakuwa amepungua kidogo wewe, yani hata ile usumbufu.
Sasa siwezi jua.
Pengine kama litatokea lolote mimi nitarudi hapa.
Haina shida, hapa kama nyumbani, hapa kama nyumbani.
Ah, sawa rafiki.
Lakini wewe chukua hii mgonjwa wako na hii mama yao muondoke.
Ah, lakini kidogo sasa atakuwa ametulia tulia, vurugu itakuwa imepungua kidogo.
Mimi siwezi jua, tuombe Mungu.
Ah.
Haina.
Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe unaua ndugu zako sababu ya mali. Eti unafanya ukatili wa hatari ufanikishe mambo yako, hata vilio haujali, hauna habari, unaumiza ndugu zako, utu una tena ujali, hauna habari, unafanya mambo yako, najiona wewe udali, jemedali, umemuua mama yako, hauna huruma wewe, una tasoni, una nafsi mbaya wewe, wewe una taibu, ndugu zako wanaumia.
Hivi nyinyi aliyewatuma mumchukue mumpeleke kwa mganga ni nani? Naongea na nyinyi. Mbona mnajifanya mnisikii?
Dada mkubwa, unachokizungumza unakielewa vizuri wewe?
Kwa hiyo mimi nimekuwa punguani, si ndo manake?
Mimi sijasema chizi, mwangalia mdogo jinsi alivyo. Wewe uone anaumia huyo. Wewe uone kwa basi na chembe ya huruma.
Kinachomuumiza hapa ni kitu gani?
Sisi kosa letu lipo wapi?
Sasa kama tujampeleka kwa mganga, nataka tumpeleke wapi huyu mgonjwa?
Mlimwambia nani? Kwa nini mmejichukulia sheria mikononi?
Sawa, mimi nasema kitu kimoja. Fanya vile ambavyo unaona sawa. Dada, mwache afanye vile anavyoona sawa. Wewe unaona sawa? Sawa tu mwache. Fanya vile unavyoona sawa.
Tulia na wewe. Eh? Kwa nini msinisubiri? Mliambiwa kwenda sitorudi. Naomba mnisikilize. Naomba tuheshimiane. Mpo kwenye himaya yangu, nyinyi ni wadogo zangu, mtafuata ninachokitaka mimi. Sio mnanielewa? Sasa ole wenu. Kwa mara nyingine, mtoe hizo miguu zenu na ndugu yangu mumpeleke kwa mganga. Kitakachowakuta mtatafuta pa kwenda kusimulia.
Sasa mtishia nani hapa?
Hebu nipishe mimi.
Ah, kwenda huko. Ah. Sasa kaka unalia nini? Eh? Najua utavolia unampa kichwa humu ndani. Kaka usilie, unacholia nini? Mimi mwenyewe utaliza. Mama angekuwepo hapa. Ah.
Dada. Utapona. Utapona. Utapona.
Si mbaya wewe, wewe una taibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia. Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani, duniani tunapita. Damu yangu, damu yangu,